Kwa majina mimi naitwa Director Sungura Johnson, mwigizaji wa sinema. Leo tuko kwenye siku kubwa au siku mbaya ambayo imesababisha ulimwengu wote ugonjwa wa COVID-19 ama coronavirus. Ni ugonjwa ambao mwezi wa 12 2019, 2019 ndio ugonjwa ilianza kuonekana duniani. Lakini wa comedien au wa cineaste wa Kongo wa vile ya Bukavu wakasema keno hawataishia pale. Pilipili na kundi yake yote pamoja na Mil 9 TV wakasema kwamba lazima, hata kama tuko kwenye kipindi kigumu, watu walikufa duniani wengi, lakini wao pia wanaandaa kitu kikubwa, wanaandaa comedy nzuri ambayo inakuwa inapita online katika channel zetu zile za YouTube. Mi nadhani ya kwamba dunia inajifunza kitu kikubwa sana, na upande wa wasanii wa sinema nao pia wakasema hapana, lazima na sisi tuoneshe dunia. Sijue tangu sisi tunazaliwa au tangu mababu zetu, wazazi wetu, hakuna siku watu waliwahi kuvaa hivi, kufunika sura, kuongea na mwenzako meta moja, lakini sisi leo tunakuwa tuko hivi ni kwa sababu ya kujikinga. Ndio maana tunashukuru sana hospitali ya Mama Olive Lembe Kabila ya hapa Labotte, hospitali ambao wanasema hospitali ya wapolisi ambao wanakuja kutibiwa. Tunashukuru ekipi yote ya madaktari wote ambao walitukaribisha. Tunashukuru Pocha Pocha, le grand comedien. Tunashukuru hata pia na studio yetu, tunashukuru hata pia studio yetu ambayo inafanya production Mil 9 TV. Ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana. Leo tuko kwenye scenario ama sini ya mgonjwa, unaona ni realite, haiko kusema sisi tunakuwa tunadanganya watu, basi tunafanya vitu vyenye viko real. Tamutia serumu, sogeza ile nani yake ya serumu huku.
Uko nafanya ile nani?
Naona nipo director wa sinema, lakini mimi si ya kuwa mganga. Tutakuwa na mganga ambaye atavifanya. Tunakuwa tumeingiza,
Poche mkutoboe pale. Sogea sema nani tena?
unaona, so ni vitu kama na hivyo na vingine vyote, lakini tunasema asante sana kwake Dr. Jean Pierre ambaye ametupokea hapa, wametupatia kila kitu, material yote tumepewa. Hospitali ya Mama Olive Lembe Kabila ama hospitali ambayo inaongozwa na Dr. Jean Pierre wanakaribisha wasanii, lakini kwa kipindi kikubwa cha corona sisi wote tuliingia ndani tunavaa kashne au barakoa kwa Kiswahili, wanaosikia Kiswahili. Yaani ni kusema kwamba saizi tuko kwenye kipindi kigumu sana cha coronavirus. Wanasema tunawa mikono, tunaanza kutembea na desinfectant mfukoni. Naona maana dakika kidogo tu kabla hujamsalimu mwenzako na naona ndio wanatulazimisha dakika kwa dakika. Hapo unaweza kumsalimu mtu kwa kujikinga, na vema tubaki manyumbani, ndio ile wanasema confinement, tubaki manyumbani ili tusiendelee kusababisha maambukizi makubwa ya coronavirus. Nawashukuru sana wasanii wote wa Kongo, nawashukuru sana wasanii wote wa East Africa kama vile Nasib Diamond, kwa sababu ulifanya kitu kikubwa. Abdul Naseeb Diamond Platnumz, ulitoa misaada yako. Nashukuru kwa upande wetu wa Kongo, namshukuru Fally Ipupa kwa sababu tulisikia misaada yako yote. Na sisi kwa upande wetu wa hapa Bukavu tunashukuru sana wasanii wote wa comedian wote ambao wanasema kuna mchango wetu ambao na sisi tunauleta kwa kupiganisha virusi vya corona. Alikuwa wenu wa kila siku Johnson Sungura. Wengi wananifahamu, acha nitoe kwanza barakoa kidogo tena mimi narudisha ili nisije kuambukizwa ugonjwa wa coronavirus. Okay, tunasema asante sana. Ila usisahau kusubscribe au kujiabone kwa Kiswahili, kwa Kifaransa kujiabone katika Mila 9 TV, watakuandikia pale wakati utaiona inaandikwa pale, unagusa kale, unapogusa unaona kaka kengele unako nakagusa, ili wewe unapata habari zetu kila siku, na usiwe Utakuwa wa kwanza kukuwa unapata comedy zetu, news zote, maendeleo na matokeo bora na wasanii wowote wale wanaofanya muziki au sinema. Subscribe saizi, usichelewe. Wenu wa kila siku, twende pamoja. Bye bye.